Serikali ya Haiti imetangaza hali ya dharura ya saa 72 kufuatia ajali ya jela iliyopelekea takriban wafungwa 4,000 kutoroka katika gereza la nchi hiyo. Serikali ilitangaza pia amri ya kutotoka nje ndani na karibu na Port-au-Prince ili kupunguza hali hiyo. Matukio haya kutoka Haiti yanakuja huku kukiwa na makubaliano kati ya Waziri Mkuu wa Haiti na Rais William Ruto kutuma polisi 1,000 wa Kenya kusaidia kuleta utulivu katika taifa hilo lililoharibiwa na magenge. Wakati huo huo, akiguswa na maendeleo haya mapya, Alfred Keter amewataka jamaa za polisi wanaume na wanawake walio katika orodha ya polisi 1,000 kutumwa Haiti kuwasilisha kesi dhidi ya serikali. Akitumia akaunti yake ya X, Keter alishauri kwamba wale walio kwenye orodha hiyo wanapaswa kupata maagizo ya mahakama ya kuwazuia kupanda. Aliwataka wale polisi ambao wameathirika kutibu wasiwasi wake kwa uzito unaostahili. Nikinukuu, kama una mtu wa familia yako, ndugu, rafiki au jirani katika jeshi la polisi ambaye yuko kwenye orodha ya wanaoelekea Haiti, naomba ni washauri wakimbilie mahakamani na kupata amri za kuwazuia. Bweni, tafadhali ichukulie kwa uzito unaostahili, Alfred Keter alisema. Nikirejelea akaunti yake Alfred Keter mtandaoni aliweza kuchapisha hivi: If you have a member of your family, a relative, a friend or a neighbor in the police force who is on the list of those heading to Haiti, I beg you to please advise them to run to court and get orders stopping them from boarding. Please treat it with the seriousness it deserves. Na mwisho, kwa maoni yako, unakubaliana na maamuzi ya Keter au la? Nijuze kupitia sehemu ya maoni chini ya video hii, na pia usisahau kusubscribe kwa channel hii.